Basi nataka kukusalimia jioni ya leo kupitia kwa jina la Yesu Kristo, kwa nafasi ambayo ametupatia. Sababu tunajua kwamba uhai ambao tuko nao si kwa nguvu zetu, wala si kwa sababu ati tunajua sana ama kwa sababu tumesoma, ni kwa sababu tu ameweza akatuhurumia. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha katika kipindi hiki jioni ya leo, nikijua kwamba Yesu ako na sababu kubwa sana ya kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kuishi siku ya leo, kwa sababu najua kwamba gharama ambayo alienda pale msalabani ni sisi siku ya leo tuweze tukaishi na tena tukaishi baada ya dunia hii, kwa sababu baada ya dunia hii tukishatoka tutarudi mahali tulitoka, tutarudi mahali tulipoondoka, kwa sababu mbinguni ndipo mwanzo wetu na hapo ndipo tutakaporudi. Isipokuwa watu huwa, mtu akitoka dunia watu huwa analia, lakini kurudi nyumbani ni vizuri mahali ulipotoka, hata labda baada ya miaka 10, baada ya miaka 50 ni mzuri kurudi mahali pale. Kwa hivyo jioni ya leo nataka kupatia nafasi wewe ambao utanitazama, wewe ambao utakayenisikiliza, upate nafasi ya kuweza kujifunza moja ama mbili, kwa sababu maisha ambayo tunaishi kuna njia nyingi ambazo watu wamezichukua, lakini kuna njia ambayo ni Yesu Kristo peke yake ndiye atakaye kusaidia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kuna njia inaonekana mzuri, lakini mwisho yake ni kifo. Kuna watu ambao wamejaribu njia nyingi sana, lakini mwisho yake inakuwa ni ya kuangamia. Watu wameenda katika starehe, nimepita pita, ukipita pita usiku utaona vile watu wamerembesha bahali ambapo ni pastarehe. Ukipitia katika ma restaurants ama kwa bar utaona venye zimerembeshwa, mataa zinawaka, lakini mwishowe wale watu vile ambavyo wanavyofanya mahali pale, mwishowe ni kuangamia. Na ninajua na ninafahamu ya kwamba si kupenda kwao, lakini maisha ambao wako nayo ni ya kwenda kuangamia. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe tunapojiandaa, tunapokuchunguza maisha ambayo tuko nayo siku ya leo, ni maisha ambayo tunatakiwa tuweke macho yetu kwa Yesu, tusiondoe macho kwa Yesu. Maana tukiondoa macho kwa Yesu tutakuwa wa kuangamia. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe tunapokaa, tunapotazama, tuendelee ya kwamba kujifunza mambo ambayo tutakayoyaona katika Yesu Kristo, kwa sababu yale ambayo mengi yamerembeshwa, mengi ni ya kupotea, mengi ni ya kuangamia. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujue ya kwamba Yesu ako na nafasi mzuri ya kuweza kutuonekania, ya kutuweza kutushika mkono, akaweza akatufikisha mahali tuko. Kwa sababu nilikuwa naangalia vile watu huwa wanajikua dunia hii. Kwa nini katika Sabina, katika Ark, wakati Nuhu aliingiza wanyama naye akaingia na watoto wake, kwa nini watu hakuna casualty, hakuna mtu aliumia, ndovu hakukanyaga siafu, simba hakukula swala? Ni kwa sababu walisikizana ya kwamba hapa mahali tuko ni kugojea Bwana. Kwa nini duniani hii tusikae kama kugoja Bwana? Kwa nini watu wanakwarusana? Hata dada na dada wamezaliwa tumbo moja, ndugu na ndugu, hata mtoto na mzazi wake. Ni kwa sababu tukiangalia vizuri sisi hatugojei yule Mungu, lakini tukigojea yule Mungu unakuta mpaka wachungaji wanakosana. Lakini ukigoja Mungu, wachungaji hawezi wakakosana, wale ambao wanatumikia Mungu hata kanisani hawawezi wakakosana. Lakini je, shida ni nini? Kama tungekaa vile watu walikaa kwenye Sabina, hatungekuwa na shida, maana walipojua kwamba huko nje kuna maji na ile maji ni ya kuangamiza. Kwa hivyo wewe na mimi tujue kwamba hii dunia tunaishi ni mahali ambapo kuna gharika, familia haiwasikilizani. Hata ninaangalia hata kwa matatu, hata kwa wapi, watu unakuta wanagombana. Wanagombania nini? Na hawajui huko nje hatari ambayo iliyoko. Kwa hivyo jioni ya leo tunaposikilizana, wewe usihangaike, wewe usikuwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu ako na sababu yako na ya kuweza kuishi, kwa sababu siku ya leo ni siku iliyo yako. Kwa hivyo nataka nikaweza nikaomba nikajua kwamba wewe Mungu kwa sababu ni mwaminifu atatupatia nafasi ya kuweza kusema maneno mawili ama matatu kulingana na vile Bwana atakavyotusaidia. Wacha niweze nikaomba jioni ya leo tukaweza tukaingia katika mafundisho. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Ulipoenda msalabani, Baba ulisema yote yamekwisha. Nasi Baba hatutahangaika tukikujua na kukufahamu. Simamisha imani yetu, tushike mkono, tuongoze familia zetu Baba, tunakukabidhi kwako. Tusamehe dhambi na makosa, ili Baba tunaponena kunena neno lako. Hata nchi ya Kenya Baba naikabidhi mikononi mwako, ukatuongoze, weka amani ambayo inatakikana kutoka kwako. Na ni katika jina Kristo Mkombozi Baba, naomba na kuamini. Amen. Basi jioni ya leo niko na ujumbe ambao nimewaambia, nimeupatia kichwa ambacho inasema ya kwamba pandisha imani wakati huu. Kwa hivyo imani inaweza kuwa iko chini, lakini wakati huu nasema ya kwamba jioni ya leo pandisha imani wakati huu. Na kuna watu ambao hukufa moyo sana. Niliona mpaka kuna dada moja ambaye alikuwa imani yake ilienda chini na akatishwa tu na bwana yake. Huyo dada alikuwa anaitwa Rusi, lakini alipotishwa tu kidogo na imani yake ilikuwa ndogo, alienda akajinyonga. Huyo Rusi alijinyonga tu kwa sababu mume wake alimuita tu ati wewe ni kahaba. Unawezaje kuwa kahaba? Na akijua kwamba yeye upendo wake wote ulikuwa wa bwana yake, akaenda akajinyonga. Wewe pandisha imani, hata mtu akikuita kahaba, wewe unajua. Hata mtu akikuita mwizi, akikuita kwamba wewe ni mjinga, akikuita kwamba hauelewi, wewe usife moyo, usiende ukajiua. Kuna watu ambao wameteseka, lakini siku ya leo wewe angalia, pandisha imani siku ya leo. We amini ya kwamba yale mambo ambayo haujaipata miaka ile, haujaipata miezi 7 imeisha, mwezi huu unaoanza, siku ya kesho, kesho kutwa, wewe ndio wakati wako wa kwenda kufaulu. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba pandisha imani wakati huu. Ninajua pesa umehangaika na pesa, lakini unaweza hata ukakula kabla hujaenda kazi, lakini sijasema usiende kazi. Hebu angalia kitabu cha Marko 4. Mpaka Yesu Kristo anashangaa, watu wamekuwa nao miaka 3 bado wanahangaika. Marko 4 mstari kuanzia mstari wa 37, Yesu akawa amewaambia tuvuke, na walipokuwa akienda kuvuka katika bahari, mambo yalitendeka, imani yao ikawa imepotea. Marko 4 mstari wa 37 inasema, na walipokuwa kule ndani ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapinga-pinga chombo hata ikaanza kujaa maji, wakaanza kuwa na wasiwasi. Biblia inasema ya kwamba naye mwenyewe alikuweko katika sheri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaambia bahari, akaukemea upepo, akaambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma. Bible inasema mstari wa 40, akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamuna imani bado? Yesu amekaa na watu hawa wote, amekaa nao miaka 3, wameona usiku na mchana, wameona mpaka akiokoa, wameona mpaka akiponya, lakini imani bado haiko. Bible inasema akawauliza, kwa nini mnaogopa? Kwa sababu watu wanapoogopa ni imani huwa inapotea. Na ndipo siku ile nakwambia, ongeza imani, pandisha imani yako kiwango kile ambacho ulikuwa, pandisha juu. Wakawaambia kwamba nyinyi hamungeweza kuamuka tu na kusema upepo simama. Wewe kwako ambapo hii mashida yote imetokea, hauwezi ukapandisha imani wakasema kwamba kwa sababu niko na Yesu nitamuamsha na nitasema kwa sababu Yesu ako pamoja nami, na upepo utasimama. Mambo ambayo yanakusumbua katika hiyo familia, wacha kutumia ujuzi, wewe ongeza imani, pandisha imani yako. Yale ukiona mzee wako, labda kuna watu wameolewa na wazee ambao ni walevi, hawaji hata nyumbani, hawalali, wanalia usiku na mchana. Pandisha imani, sema ya kwamba leo nitaamini ya kwamba Yesu nitamwamsha, na nikimwamsha upepo utatulia. Kuna watu wameteseka na magonjwa katika familia, magonjwa ambayo hayajulikani, wameambiwa imefika mwisho, mtoto yao hata wajui, wengine hata wajui watoto wao wako wapi, wengine walisoma lakini hawajui watoto wao wako wapi. Watoto walisoma wakamaliza hata chuo kikuu lakini hawajaonekana. Wewe pandisha imani, sema mtoto wangu lazima akuje, mtoto wangu lazima apatikane. Bible inasema ya kwamba alipoamshwa tu alisema upepo tulia, na upepo ukatulia. Na hata nawe jioni ya leo, yale ambayo yamekusumbua, sijui kama ni madeni, sijui kama ni kesi watu wamekuwekelea, sijui kama ni nini, lakini wewe pandisha tu imani kidogo wakati huu. Wakati huu tu pandisha imani na uone venye utafanya yale ambayo haukuona kama itafanyika wakati huu. Hata mimi nimepandisha imani kuhusu nchi ya Kenya ya kwamba amani itapatikana. Nimeinua kiwango yenye nilikuwa nimeinua hata mami imani ya kwamba mambo yatakuwa mazuri, mambo yatabadilika, hata kutanyesha mvua Hakufai kunyesha. Ni kwa sababu hata mimi nimeinua imani yangu, nimepandisha kiwango kingine ya kusema biashara yangu haitaanguka, maisha ambayo uko nayo hayatakuwa hivyo tena. Ni kwa sababu wewe venye unakaa, venye unaangalia, ni unaangamia kwa sababu ya venye mambo unawachukua. Lakini mambo ukiyabadilisha, bila shaka walipoamsha Yesu, Yesu ndio akawaambia simupandishe imani kidogo, imani tu kidogo tu. Hebu angalia katika Mathayo 14. Mathayo 14 tena kuna mahali nataka tuangalie hapo. Mathayo 14 tena kuna mahali hapo kuanzia mstari wa 25. Mathayo 14. Siku ingine tena wakiwa juu ya maji. Unajua maji nao ni mambo mazuri. Wakiwa juu ya maji, Biblia inasema ya kwamba wakawa wamelala, ni usiku saa 10 asubuhi. Biblia inasema wakaona Yesu akipita juu ya maji. Na ulipoona Yesu akipita juu ya maji, kuna mtu hakunyamaza, akainua imani yake. Na mimi nataka kuona mtu ambaye atakayeinua imani yake wakati huu jioni ya leo, mtu ambaye hana pesa, mtu ambaye mambo yake yameteseka. Nataka uangalie katika mstari wa 25, hata wakati wa zamu hiyo ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli. Yaani wameona ya kwamba si kawaida, hii ni shida imetutokea. Lakini mstari wa 27 inasema mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28 inasema Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Mstari wa 29 akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu amepita juu ya maji, lakini kuna mtu mmoja amemwangalia, mtu ambaye ameishi na Yesu na akajua kwamba mimi nikiamini huyu Yesu aniite, hata mimi nitatembea juu ya maji. Bible inasema ya kwamba Yesu akamwambia, njoo, kuja, tembea vile ninavyotembea. In fact nilikuwa nafikiria kwamba aliona kama amewekewa mbao chini ama amewekewa daraja ambao ni temporary kwa muda mfupi. Hata nawe siku ya leo siongeze imani tu kidogo ya kwamba mambo yako yanaenda kufaulu, ya kwamba huyo mtoto umemtafutia kazi miaka 10 alisoma na bado anahangaika, umejaribu sasa siongeze imani. Yesu anakuambia kwamba njoo akupatie kazi, njoo biashara yako ifaulu. Yani anamwambia kwamba siongeze, pandisha imani kidogo tu wakati huu, wachana na ya jana, wachana na ya kesho, lakini imani siku ya leo si upandishe tu imani jioni ya leo. Na Biblia inasema ya kwamba Petro alipokanyaga nje ya maji alianza kutembea, na alipoanza kutembea ndipo nafikiri wale mitume walianza labda wakasema hata mimi afadhali ningeitwa. Kuna watu ambao kuna jambo utafanya na wakati huu utakuwa umefaulu, ndio watu watasema hata mimi afadhali ningejaribu, hata mimi afadhali ningeweka. Na ndio unaona watu wanang'ang'ana na biashara, alafu ukienda kujaribu unakuta ya kwamba biashara yako haitafaulu. Unajaribu kufanya ndoa haitafaulu. Ni kwa sababu wakati Yesu aliitana upandishe imani, wewe ulikaa kando, wewe haukufanya kama vile alivyokuambia. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akaamua, hata nami nitaingia juu ya maji. Mambo ambayo ni kama haiwezekani, mambo ambayo amua, jifanye ya kwamba wewe unaendesha gari, jifanye ya kwamba unaenda ng'ambo. Hebu jifikirie huko kwa ndege, jifikirie kwamba sasa uko na biashara kubwa, umetoka kwa kibanda. Bible inasema ya kwamba na alipoingia, alipoendelea akapita juu ya maji mpaka karibu afikie Yesu, ndiye alianza kuwa na wasiwasi. Na ninajua wasiwasi ni kuanza kufikiria watu wenye aliwacha nyuma. Kwa hivyo siku ya leo, jioni ya leo, mimi unaponitazama na kunisikiliza, ukipandisha imani kidogo, wewe ambaye hata magonjwa imekuwa ndani yako, ukipandisha imani kidogo, ujue ya kwamba Yesu ameshaponya vipofu, ameshaponya viwete. Hata nawe siku ya leo ukipandisha, utapita juu ya maji venye wale walipita juu ya bahari, na bila kushikwa na mtu, haushikiliwi na mtu. Hata nawe siku ya leo mambo haya yanaenda kuwa mazuri. Hebu angalia tena kitabu cha Luka. Ninaongea mambo ya imani, na imani hii ukipandisha tu kidogo tu wakati huu, sitaki ati upandishe wakati mwingine, wakati huu tu ukipandisha imani yako, imani tu kwa Yesu, mambo yatakuwa sawa. Biblia katika Luka 8, kitabu cha Luka 8 mstari wa 43 Kuna mambo hapo nataka tuangalie tena, mtu ambaye amepandisha imani. Mtu ambaye amepandisha imani. Biblia inasema ya kwamba katika Luka 8 mstari wa 43 mpaka 45 kuna vile hapa kuna mtu ambaye naye alipandisha imani akajua kwamba mateso, hatakubali mateso kuteseka, hata ingawa ameambiwa ya kwamba hataweza. Kuna mambo ambayo watu wanakuambia kwamba wewe hauwezi, lakini Biblia inasema ya kwamba ukipandisha imani mambo yatageuka. Hebu angalia Luka 8 mstari wa 43. Biblia inasema ya kwamba na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa mtu na mtu yoyote. Kwa hivyo huyu dada alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Na Biblia inasema ya kwamba hapo ya kwamba alikuwa ametumia mali. Ukisomea mtu amekuwa ametumia mali yake yote. Hii si ati alikuwa amefanya harambee, lakini labda alikuwa na ploti akauza, alikuwa na mashamba akauza, alikuwa na magari akauza. Mpaka nafikiria hata juzi nilikutana na mtu mwingine akisema ya kwamba nafikiria hata naweza kuuza mpaka mtoto wangu. Lakini Bible inasema huyu dada alipotumia mali yake yote ikaisha, akatumia ujuzi ukaisha, akaambia watu wao ikashindikana. Bible inasema ya kwamba sasa huo mstari wa 40 na nini na nne, 44, alikwenda nyuma yake nani? Nyuma ya nani? Ya Yesu, akijua kwamba hapa mimi nitainua imani. Unajua kuna watu ambao imani yao imekwama, kuna watu imani yao haisongi, mpaka Yesu akawaambia imani yenu nataka ikue, isonge mbele, ili ukiambia mti huu ng'oke utaenda kumea baharini. Na hata siku ya leo huyu mwanamke ambaye alikuwa ametumia mali nyingi akamwambia yeye, akaambia nafikiri marafiki zake, akaambia familia yao, akaambia madaktari, mimi kesho sitakuja kutibiwa. Akamwambia kwamba alikwenda nyuma yake ya Yesu akaigusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kuliko kauka, kukakoma hapo hapo. Kwa hivyo hata nawe siku ya leo, ninajua jioni ya leo ukipandisha imani, yale makesi yamekufinya, yale madeni yamekufinya, yale magonjwa yamekufinya, vile biashara yako haisongi mpaka juzi ukasema afadhali ufunge. Usifunge biashara, usijinyonge, usitoke hii dunia hati kwa sababu magonjwa. Kuna mtu mwingine tulikuwa naye miaka hapo nyuma, akakuta ya kwamba alikuwa wazimu alafu akapona. Wakati alipona, watu walikuwa wanamwambiaga venye alikuwa wakati alikuwa wazimu. Kwa hivyo akaona ya kwamba ajinyonge na ni vibaya. Hata nawe watu wasikwambie venye ulikuwa na shida. Kuna mtu ambaye amekuwa chokora na akaenda mpaka akafika akanunua ploti. Kuna mtu ambaye amekuwa hana wazazi, sasa siku ya leo ako na biashara yake nzuri. Wewe, Biblia inasema ya kwamba akamwendea Yesu nyuma, akajua kwamba akienda mbele kuna watu vierere watamkataza aongee na Yesu. Hata siku ya leo usitake kwenda kuinua mikono juu ya watu, wewe nenda kwa Yesu kwa siri. Kuna watu ambao wataenda kwa nyumba zao waombe. Hata jioni ya leo jifiche mahali, ongea na Yesu wako ya kwamba mimi watu wengine waliniambia kwamba ati ni kama wamerushiwa pepo. Nenda mahali ujifiche, hakuna pepo ako pale, ni wewe imani yako. Wewe usiseme ya kwamba ati watu wamekuroga. Wachana na hawa watu, we nenda kwa siri, gusa Yesu upinde wake, muongeleshe kwa maneno yako na atajua kama uko pale. Maana Bible inasema ya kwamba akaambia wanafunzi wake, kuna mtu ambaye amenigusa, kuna mtu amenigusa siku ya leo. Na Bible inasema ya kwamba damu ikakauka hapo hapo. Hata siku ya leo kuna mtu hata damu yake itakauka, yale mateso ameyapitia na yale pesa yote ambayo imeenda itakuja kurudishwa. Hata siku ya leo ninaamini ya kwamba damu yako ambayo imetoka kwa mwili wako itakuja kurudishwa. Ni vile unavyoona mambo. Ninajua kwamba hata Daudi alipokuwa akiua Goliathi, wale wana wa Israeli walikuwa wameteseka ya kutosha, lakini Daudi akainua imani yake akasema, hapana, mimi vile ninajua imani yangu haiwezi kuwa ya kuteswa na hawa wana wa Filisti. Na ndipo akainuka Daudi mwenyewe, kijana mdogo, akaona watu hawa imani hawana. Na hata siku ya leo Kuna mtu ambaye atainua imani yake na watu hawataamini, watu wataangalia washangae, ni nani ama kulifanyika aje kuua Goliathi, mtu ambaye ameogopewa. Lakini Bible inasema ya kwamba akachika pale mwanamke ule ambaye alikuwa anatokwa na damu. Bible inasema ya kwamba hata hakuongeleshwa na Yesu, maana yeye ndani ya moyo wake alikuwa amesema, nikifika pale imani yangu tu ni kumuona na kushika, hata sitaki aniongeleshe, ananiongelesha ya nini? Ni kusema tu, hata siku ya leo hiyo mateso ambayo unayapitia, ningetaka ujue ya kwamba Yesu anakutime, anagoja tu uachane na zile njia zako mbaya, wewe uone maisha yako ikibadilika. Kuna watu hata naonaga wakisema naenda kukunywa kwa sababu niko na stress, kumbe ni kuongeza shida. Kukunywa ama kuvuta hizo mavitu, kumbe ni kuongeza. Ukiamka unakuta bado shida ziko tu. So usiende pale, usitoke kwa boma ati sasa nitawacha bibi ama nitawacha bwana ama nitafanya nini. Wewe gusa Yesu upinde wake na mambo yana. Niko na tumaini, niko na imani ya kwamba wewe ukisikiza haya maneno na ukayafuate, bila shaka utakuwa wa kuonekania. Hebu angalia watu ambao vile wameteseka. Tukirudi nyuma katika Luka 5, kitabu cha Luka 5, kuna watu ambao walifanya kazi lakini usiku mzima na hakuna kitu walifaulu. Bible inasema ya kwamba watu wakaenda kujaribu kutega samaki. Hata si kujaribu, walikuwa wanatega samaki, ni kitu walikuwa wamezoea. Lakini usiku mzima hakuna kitu walishika. Lakini Yesu anataka kufika pale awaambie, pandisheni imani. Imani tu, pandisheni imani kidogo. Na hapa ndipo Luka 5 mstari wa 4, Yesu alipofika pale akawaona venye wako, akawaambia pandisheni imani. Luka 5 kuanzia mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkanyushe nyavu zenu, mvue samaki. Kama vile nimekuambia mambo mengi, sasa Yesu anakuambia tena, wewe hapo tu huko, rudi pale. Hiyo mwezi 7 imepita, hiyo miaka 10 imepita, tangu ulime ama tangu uoe, na hakuna mafanikio umekuwa nayo. Biashara yako unasema sijui niifunge, sijui nivute hii kazi. Usivute. Bible inasema hata aliposema hiyo mambo yote, kama vile nimekuambia mambo mengi, Bible inasema ya kwamba akawaambia, rudi Simon, wewe ninakujua, ukiinua tu imani yako kidogo usikie maneno yangu, kwa sababu watu ni maneno, ni neno la Yesu hawasikii. Na Yesu akawaambia, Yesu akamwambia Simioni peke yake, kwa sababu Yesu hatakai kuongea na kundi la watu. Hata saa hii anaongea na wewe. Hapana, hii neno ninaponena jioni ya leo, sineni kwa familia, nanena kwa mtu mmoja wa familia. Vile utakavyoichukua wewe mama, vile utaichukua wewe ndugu, vile utakavyoichukua, kwa sababu mmoja atachukuliwa, mmoja atabaki. Na Bible inasema Simioni mwenyewe ndiye aliongeleshwa kati ya wanafunzi wake. Lakini Simioni mstari wa 5 akasema, Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu, kwa sababu umesema ya kwamba nirudi katika hiyo biashara nitanyusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kwa hivyo yale mambo yanakutesa ni kwa sababu kabisa kabisa ni imani yako iko chini. Pandisha imani, elewa huyu Yesu ya kwamba nikifanya hivi, ya kwamba Yesu atakuwa pamoja nami na Yesu atakuwa amenionekania. Kwa sababu watu wanalia, kulia, watu wanapenda kulia sana. Sasa hata Simon walikuwa wamejua kwamba wataenda nyumbani bila samaki. Hata wewe unaona kwamba mwaka huu ni kama itaisha bila kufaulu, lakini usijali, mimi najua kwamba Yesu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Akamwambia pale tu mahali ulikuwa, hiyo biashara, hiyo boma, wewe inua tu imani yako kidogo siku ya leo, pandisha tu imani kidogo tu wakati huu, na ukipandisha vile utakavyoona, vile utakavyoanza mwezi ni tofauti sana. Biblia inasema anga katika kitabu cha Kutoka, nataka kumalizia na kitabu cha Kutoka. Kutoka 14, kitabu ambao tunaelewa, Kutoka 14, watu wana Israeli wamewaachiliwa na wanataka kuenda katika promise ama mahali ambapo ni nchi ya ahadi, lakini walipokuwa njiani wamewachiliwa, shida ilianza ikawakumba, wakaona watu wanawafuata, mashida ndizo hizo. Hebu sikia Kutoka 14 mstari wa 10, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri Wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamulilia Bwana, Bwana, tutaenda kuangamia. Angalia nchi ya Kenya venye iko. Wengine wakasema angalia sasa tumefika wapi, tutafanya biashara watoto watu usijali. Wakainua macho. Lakini mstari wa 14, hiyo 14 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamutawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hivyo siku ya leo ninajua ya kwamba ukiinua tu imani, ukipandisha imani kidogo, madeni ambayo yamekusonga, makesi ambayo yamekusonga, magonjwa ambayo yamekusonga kwenu, siku ya leo Bible inasema wewe utanyamaza na Bwana atakupigania. Kwa hivyo kuna vita ambazo umekuwa ukifanya kama ni zako, lakini anataka akupiganie, lakini wewe hauko tayari kupigana, maana imani bado iko chini. Unasema ya kwamba itawezekanaje hii kinonda yangu ipone, vile nasikia mgongo wangu, vile nasikia mkono wangu. Kuna watu wanasema haya macho yangu, huu ugonjwa wangu si wa kutoka. Kuna watu wanaamini wako na ugonjwa yao na hauna ugonjwa yako. Na ndipo Bible inasema ya kwamba hawa wana Israeli walipolia wakasema tunaangamia, tunaenda kuisha. Lakini hapa Mungu akawaambia kwamba Musa waambie, hata nami ni Musa siku ya leo, waambie nami nakuambia ya kwamba wewe usiogope, wewe simama tu na uone venye uokovu wa Bwana siku ya leo, vile Mungu atakavyokupigania, vile watu walikuinuka. Hata nimeona vile uliinukwa kazini, vile karibu uvutwe, vile wamekusema, vile wamesema ati ya kwamba hautaweza, wameandika mtu mwingine ni sawa, lakini Bible inasema ya kwamba Mungu atakupigania, na hizo vita ambazo umekuwa nazo hazitakuwa zako tena. Bwana ndiye atakayechukua na atakuwa upande wako, na atakuwa upande ya kukupigania kwa familia, kwa jamii, katika kazi yako, katika biashara na kila kitu ambacho Yesu ameona ya kwamba inafaa. Wewe jua tu ya kwamba pandisha tu imani kidogo. Ukipandisha tu imani kidogo, kama ile ambayo unabebagwa na dereva. Sijaona mtu akienda kwa stage kubebwa na matatu alafu anaambia dereva acha nione kama wewe ni mlevi. Sijaiona mtu akiambia dereva kanyaga brake nione kama hiyo gari ina brake. Lakini umepandisha imani ya kwamba huyo dereva ako sawa, atakupeleka mpaka mahali unaenda. Situweke imani hiyo. Mtu ambaye amepanda mahindi akijua kwamba atavuna Disemba, situweke imani hivyo. Kwa hivyo siku ya leo pandisha imani, najua kwamba Mungu atakubariki. Nataka kumalizia hapo jioni ya leo, ili kwa sababu umenibariki kwa kunisikiliza na kunitazama, nami tutakaa hapo tukijua kwamba ukipandisha imani itakuwa sawa. So nataka kumalizia hapo siku ya leo. Wewe ambao umenisikiliza na umenitazama na ungependa kujiunga na Yesu ili upandishe imani, rudia maneno haya nyuma yangu na itakuwa ya maana. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Kwa hivyo mahali ambapo uko na umeomba ombi hilo, amini ya kwamba utapandisha imani na mambo yote yatakuwa sawa. Kutoka siku, tafuta kanisa ambayo iko karibu na wewe ambayo inahubiri kuhusu kwenda mbinguni, kwa sababu kuna mambo ambayo yako mengi sana na usidanganyike, maana kabla Yesu arudi watu watadanganywa. Kwa hivyo siku ya leo nakuachia hapo. Naitwa James Muigai, nimeokoka, nahubiri na kanisa la End Day Revival Ministry hapa Nakuru, niko upande ya Nakuru West. Tutakutana tena siku ya Alhamisi. Mungu akubariki na akutende wema. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya nafasi umenipatia. Bariki watazamaji, ukawainue na ukaongezee imani. Tutakapokutana tena, Baba, utukufu na sifa ziwe kwako. Katika jina Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo nakuaga siku ya leo nikijua kwamba tutakutana tena wakati huo mwingine. Jifunze kupandisha imani na mambo yote yatakuwa sawa. Asante. Mungu akubariki na uinuliwe na Bwana. Amen. Shalom. Asante.